Taarifa kwa vyombo vya habari, press release, asubuhi hii. Kama mnavyojua, mkoa wetu wa Mwanza umepata heshima kubwa sana ya kuadhimisha wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Ni utaratibu wa Baraza la Taifa la Usalama Barabarani kupanga kuadhimisha wiki hii, na maadhimisho haya yanafanyika kimkoa kwenye mikoa yote, lakini kitaifa maadhimisho haya yatafanyika hapa mkoani Mwanza kwenye viwanja vya Furahisha vilivyopo wilaya ya Ilemela. Ufunguzi wa maadhimisho haya utafanyika kesho siku ya Jumanne tarehe 14 kuanzia saa 1 asubuhi, na mgeni rasmi wa shughuli yetu hiyo ya kesho anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa ndugu zangu wanahabari, lengo kuu la maadhimisho haya ni kuendelea kutoa elimu ya sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani kwa makundi yote ya watumiaji wa barabara. Kama mnavyofahamu, hii ni elimu ambayo umuhimu wake haiishi. Kadri tutakavyokuwa, kila tutakavyokaa, elimu ya usalama barabarani kwa makundi yote. Manake ama tuna watumiaji wapya ama tuna watumiaji ambao hawataki kusikia. Kwa hiyo ile constant nature ya kutoa elimu kwa makundi yote ya watumiaji wa barabara, umuhimu wake hauna mwisho. Kauli mbiu ya mwaka huu 2023 ni Tanzania bila ajali inawezekana, timiza wajibu wako. Kauli mbiu hii inasisitiza kuwa kila mtumiaji wa barabara akitimiza wajibu wake kutapelekea kupungua kwa ajali za barabarani na hatimaye kuimarika kwa usalama barabarani. Katika mkoa wetu wa Mwanza, takwimu za ajali za barabarani kwa kipindi cha mwaka mmoja uliopita, kuchukua Januari Disemba 2022, zinaonyesha jumla ya ajali kubwa 81. Ajali hizo zimesababisha vifo vya watu 71 na Watanzania wenzetu 96 wamejeruhiwa kwenye ajali hizo. Kwa upande wa pikipiki peke yake zimetokea ajali kubwa 30 zilizosababisha vifo vya watu 25 na kujeruhi watu 26. Ndugu zangu wanahabari na wadau wote tuliokusanyika hapa, mwelekeo wa takwimu hizi sio mzuri kabisa, sio mzuri. Na niwatake watumiaji wote wa barabara katika mkoa wa Mwanza kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani. Tukumbuke kuwa miongoni mwa vitendo vinavyoongeza sana ajali, mwendo kasi, ubovu wa vyombo vya moto, matumizi ya pombe, ulevi na madawa mengine ya kulevya kabla, wakati wa kuendesha gari, kuto kuzingatia sheria na kanuni za barabarani. Kwa hiyo kuna mambo kama kulipita gari mbele bila kuchukua tahadhari, kuna mambo ya ujazaji wa abiria na mizigo uliopitiliza ambao unahatarisha hata balance na usalama wa gari, kuegesha magari mabovu yaliyoharibika barabarani kwa muda mrefu, tena kwenye maeneo ambayo ni hatarishi sana. Sasa hapa kwenye mkoa wa Mwanza tuna kauli mbiu ambayo tulikubaliana na Baraza la Usalama Barabarani la mkoa. Sisi tuna mabango yetu wenyewe ambayo unapoingia mkoa wa Mwanza inasema karibu mkoa wa Mwanza, tafadhali zingatia sheria na kanuni za usalama barabarani. Kila utakapoingia mkoa wa Mwanza utakuta hii hapa.
Tumekubaliana baina ya Baraza la Usalama Barabarani na TANROADS na ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa hiyo kila utakapoingia utaikuta hii. Inasema, karibu mkoa wa Mwanza, tafadhali zingatia sheria na kanuni za usalama barabarani, epuka adhabu kali. Hii ni mchango wetu sisi watu wa Mwanza kwa nani? Na ndugu zangu, tumekubaliana, tulichukua hatua kwamba unapo, haswa kwa haya magari makubwa, unapoegesha gari lako limepata ubovu barabarani kwenye eneo yoyote ya ardhi ya mkoa wa Mwanza, unawajibika kuitoa ndani ya masaa 2. Yaani gari lako, basi, lori, gari limeharibika barabarani. Kwanza barabara zetu sio gereji. Kwa hiyo utakuta kuna mtu mwingine gari inakaa siku 4, maana matengenezo yanafanywa hapo hapo barabarani. Haiwezekani. Kwa hiyo gari yako ikiharibika, tumeweka utaratibu kwamba ndani ya masaa 2 lazima liwe limeondoka. Na ndugu zangu nikwambieni, huu ndio utaratibu wa Highway Patrol, Highway Control Ordinance kwenye nchi zote duniani. Huwezi kuona sijui umekwenda wapi, gari limeharibika kubwa barabarani, basi limeharibika, abiria wanashushwa, alafu watu wanaanza kufanya labda iwe pancha. Ndugu zangu, naomba mwisho nitoe wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Mwanza na mikoa ya jirani watakaojalia kuhudhuria maadhimisho haya ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, hususan ufunguzi tarehe 14 Machi katika viwanja vya Furahisha wilaya ya Ilemela, kwa kupata elimu ya sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani kwa makundi yote ya watumiaji wa barabara. Kama mnavyofahamu pia kwamba wiki hii inaambatana na zoezi la ukaguzi wa magari kwa kiasi kikubwa, na nawaomba madereva na watumiaji wa vyombo wote washirikiane na wadau wanaohusika na zoezi hilo ili kufanikisha zoezi hilo kwa kiasi kikubwa sana. Mwisho, naomba niwashukuru pia ushiriki wa wadau wengine wadhamini ambao wamehusika katika kufanikisha shughuli hii, lakini pia naomba niwashukuru sana wasanii. Tunajua kwamba tutakuwa na wasanii mbalimbali ambao wanakuja kutoa hamasa katika kazi yetu hii ya kesho. Tuna msanii anaitwa Zuchu, tutakuwa naye. Tuna sasa yule sijui ni msanii au mwanamichezo, Mandonga, rafiki yangu Mandonga, sasa sijui kama ni msanii au mwanamichezo, aidha we naye atakuwepo kutoa hamasa. Kwa hiyo nawaomba wananchi wa Mwanza washiriki sana, na ili nisisahau, naomba kutumia nafasi hii kuishukuru sana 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 Baraza la Usalama la Taifa.
Mheshimiwa, kwa kuwa umeshatangulia kusema kwamba zoezi linatanguliwa na ukaguzi wa lazima wa magari, basi wito wangu ni kuwataka wamiliki wote wa vyombo vya moto, magari yenyewe, pikipiki, bodaboda, bajaji, wafike katika vituo vya polisi vilivyotengwa na wakaguzi wa magari wako pale. Lakini elimu kwa wingi sana itatolewa katika viwanja vya Furahisha, na bila shaka baada ya wiki hii basi kama ulivyosema, Mwanza itakuwa mfano wa kupunguza ajali, kwa sababu watu wengi watakuwa wamepata elimu hiyo. Tunaamini kwamba hilo lengo lako, tunakushukuru sana. Lakini kipekee hizo sheria ndogo ndogo ni mfano kabisa ambao umeweka kwamba jiji la Mwanza nataka kuonyesha mfano kwa mikoa mingine, sio tu jiji. Jiji na mkoa wa Mwanza nataka kuwa mfano kwamba wenyewe wametenga sheria ndogo ndogo za kuona kwamba watu wa mkoa huu yoyote anayeingia, kitu cha kwanza ni usalama, alafu baadaye tutahimiza maendeleo. Nakushukuru sana mheshimiwa. Kwa hiyo machache niwashukuru sana, na kwa niaba ya baraza nawakaribisha kesho wananchi wa mkoa wa Mwanza na Watanzania kwa ujumla.
Katika maadhimisho haya makubwa ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani. Asante sana mheshimiwa.
Zoezi la ukaguzi.